Katika Kristo, familia takatifu ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, Jumamosi ya tarehe 31 mwezi wa 8, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ambapo katika ujumbe wa Mwenyezi Mungu leo hii tunahimizwa kutumia vyema talanta ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa ajili ya wokovu wetu na kuepuka kuzificha talanta hizo. Basi tumwombe Mungu atujalie kuzitumia vyema talanta alizotujalia kwa manufaa ya sasa na maisha yanayofuata. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili ambalo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 14 hadi ya 30. Wapendwa katika Kristo, kama nilivyotangulia kusema hapo awali ya kwamba Mwenyezi Mungu ananena nasi katika somo la leo kwa mfano wa talanta. Kwanza kabisa tunapaswa kufahamu watumwa wanaozungumziwa katika somo hili, bwana wao pamoja na talanta anazogawa kwa watumwa wake. Ndugu zangu, watumwa wanaozungumziwa katika somo hili ni sisi wa Kristo, ambapo bwana wa watumwa hao ndiye Mwenyezi Mungu, na talanta ni vipaji na neema mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwetu sisi ili tuvitumie katika kujenga ufalme wake hapa duniani. Ni ukweli usiopingika kwamba kila mmoja wetu anacho kipaji au talanta fulani ambayo kwayo anapaswa kuitumia katika kumtukuza Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yake hapa duniani. Vyote hivi Mwenyezi Mungu kwa wema na huruma yake ametujalia ili kupitia neema na vipaji hivi tuweze kumtumikia kwa uchaji na pia kuwahudumia wenzetu kwa wema na huruma chini ya mhimili wa amri yake kuu ya mapendo. Vile vile pia tunahimizwa kuenenda kama inavyostahili wito tulioitiwa na Mungu kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu na huku tukichukuliana katika upendo. Rejea barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 2. Kumbe basi ni katika unyenyekevu, upole, uvumilivu ndipo tunaweza kujitoa na kutimiza wajibu wetu katika kutumia vipaji na talanta zetu kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya taifa zima la Mwenyezi Mungu. Wapendwa katika Kristo, tunaona wazi ya kuwa Mwenyezi Mungu hupendezwa na wale wote ambao wanazitumia vyema talanta zao katika maisha yao ya hapa duniani. Hivyo tunaalikwa kuwekeza katika vipaji na talanta hizo alizotujalia ili tuweze kujenga na kuendeleza ufalme wake hapa duniani, na kwa kufanya hivyo tutaweza kufananishwa na watumwa wale wema na waaminifu kwa Bwana wao. Ni vyema kuthubutu kuondoa woga au wasiwasi katika kuvitumia vipaji na talanta zetu ili maisha yetu yasifananishwe na ya mtumwa mbaya na mlegevu ambaye aliogopa kuwekeza katika talanta aliyopewa na bwana wake na badala yake akaificha ardhini. Uthubutu tulio nao katika kufanya mambo mbalimbali kama vile biashara, pia tunapaswa kuwa nao katika kuwekeza mambo yaliyo mema yenye manufaa kwa roho zetu. Hivyo usiwanyime watu mema wanayostahili, mkono wako ukiwa na uwezo wa kuyafanya. Rejea kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 27. Wapendwa taifa la Mungu, nawaalika sasa tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kuzitambua karama na talanta zetu, pia atujalie uthubutu, juhudi na nguvu za kuzitumia talanta hizi alizoweka kwetu kwa manufaa yetu katika maisha ya sasa na maisha yajayo baada ya haya. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frateri Yusto Peter wa Jimbo Katoliki la Shinyanga. Nasoma mwaka wa kwanza falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Nimeshuhudia wema wako na fadhili zako, upole na upendo wako kwa watu wote wakuchao, wakutafutao siku zote kwa moyo mnyofu. Umewajaza wema wako na neema tele. Nimeshuhudia wema wako na fadhili zako, upole na upendo wako kwa watu wote wakuchao, wakutafutao siku zote kwa moyo mnyofu. Umewajaza wema wako na neema tele. Umejibu maombi yetu, tumekuita ukaitika, sala zetu zimepata kibali mbele zako. Umejibu maombi yetu, tumekuita ukaitika, sala zetu zimepata kibali mbele zako. Ninashuhudia Bwana, kweli wewe ni mwema. Unaishi mbali na sisi, lakini tukikuita unasikia. Wewe u karibu kuliko rafiki ninayeishi naye nyumba moja. Wewe u karibu kuliko rafiki ninayeishi naye nyumba moja. Nimeshuhudia wema wako na fadhili zako, upole na upendo wako kwa watu wote wakuchao, wakutafutao siku zote kwa moyo mnyofu. Umewajaza wema wako na neema tele. Nimeshuhudia wema